Biashara uduvi ina changamoto kubwa. Cha kwanza, manunuzi yanakuwa ya juu. Ukiangalia kwanza kipindi hiki ni cha mvua, tunahangaika, hatuna pa kuanikia huu uduvi. Kisha kaka huu uduvi, biashara tunakutana biashara ya chini sana, watu wanatugalaliza sana. Naomba serikali itutambue na sisi kama hii ni biashara inayotuingizia kipato. Kwanza tunasomesha watoto, familia, mahitaji ya familia ya kila siku. Serikali ituangalie zaidi, ni tutafutie hata watu wanaweza kutuletea angalau bei inayosaidia, kwa sababu bei iko chini sana. Ukiangalia mfumuko wa bei hasa kipindi cha uduvi, wanasema uduvi ni gharama ya chini, lakini unatusumbua hasa uanikaji, na tuchoma mikono, tunashindwa hata kula. Naomba serikali tutambue kwa hilo na sisi tuthamini, hata wafanyabiashara wenyewe wanaokuja kutununulia watuthamini. Hii biashara inatusumbua sana, kwanza inachosha sana sana, kutwa nzima hatuna muda hata wa kupumua. Tunaomba watuangalie na sisi waone kama sisi ni biashara inayofaa. Hasa uduvi inatumika hasa kwenye kuku wa kisasa, hasa wanyama na kuku wa kienyeji ndio kazi yake zaidi. Na hasa ukiwapa kuku wa nani, kuku wa nyama wananenepa, wanakuwa kwa muda mfupi sana. Hata kuku wa kienyeji wanataga sana mayai, afu kuku hata ukimchinja kuku ana ladha nzuri na anapendeza na mafuta. Ndio wao tunaomba tu akina mama tuangalie tu.
Hivi hawa uduvi wanavuliwaje? Nyie ndio mnawavua au wavuvi wanakwenda kuvua?
Wavuvi ndio wanaovua hawa uduvi badala ya dagaa, kwa sababu dagaa zimekuwa adimu sana kutokana na hali yenyewe. Kipindi hiki mvua imekuwa adimu adimu sana, wanaamua na wenyewe wavuvi wa dagaa wanaamua kuvua hawa uduvi, ionekane kama ni biashara tu, na yenyewe ni biashara. Naomba hii biashara uduvi isaminiwe.
Na nyie huwa mnauza kwa ndoo, mnauza kwa vipimo gani hasa?
Sisi biashara zetu hapa tunatumia hasa kwa ndoo, wanapokuja wale wanunuzi, ndoo moja shilingi 3,000, lakini wanatugazia sana bei ambao bei iko chini sana.
Ndoo moja bei gani?
Lakini sisi tunaona kwamba hata kuanzia 5,000 ukiingia mtaani wanatupa bei ya kisado kimoja shilingi 1,000, angalau tunaona afadhali.
Hivi uduvi wanatumika kwa ajili ya chakula cha kuku tu au hata kama chakula unaweza ukala?
Baadhi ya mikoa mbalimbali, kwa sababu tunakutana watu, kuna watu kama mkoa wa Tanga, tunakutana watu wa Tanga wanasema kwamba hii uduvi unatumika kwa chakula, lakini sisi wenyeji wa Mwanza tunajua kama ni chakula cha kuku.
Ulishawahi labda siku moja ukatengeneza ukaona kwamba ladha yake iko vipi, au unauza tu hivi?
Kwa kweli mimi huwa tunatumia kuuza tu hivi hivi kama chakula cha kuku.
Na hujawahi kujaribu kama chakula hivi?
Chakula labda unavyokuta nao kama kwenye dagaa, ukikaanga kwenye dagaa wanavyochanganyika inabidi tu utumie tu, kwa sababu wanakuwa na wenyewe wamekauka na wanakuwa na ladha nzuri tu.
Nasikia wana ladha kama ya senene hivi.
Ndio ladha kama
Sasa kwa nini usiwafanye kama chakula mbadala ukasumbuka na madagaa ambayo yanapatikana kwa shida?
hapana. Kwa sababu gani? Mazoea. Sisi watu wakazi wa Mwanza tumesha zoea hizi dagaa, ila tunapopambana kwenye dagaa kwa sababu wanakuwepo kidogo tu kwenye nani, kwenye hizo dagaa ulizokuwa unaziandaa kuzikaanga, inabidi uzitumie uweze ukazitupa.
Ya, ukitizama kwa haraka haraka hasa hiki kipindi cha uanikaji, unaweza ukaona ndege ambao wanatambaa kutoka sehemu na sehemu. Hebu hawa ndege huwa mnawadhibiti vipi? Kwa sababu naona kila mara mnasimama, eh? Hebu niambie dadangu.
Tunapoanika tunakaa nao makini, tuna kazi ya kukaa tunawaswaga.
Lakini kuna huyu mmoja hapa ambaye anaendelea kula pale. Huoni kwamba anapunguza idadi ya uduvi ambao umeanika hapa?
Huyo ndege sana sana humu anachambua dagaa, uduvi hatumii sana.
Kwa hiyo wakati mwingine inabidi mwache tu kwa sababu ni usumbufu kila saa kumfukuza.
Wakati mwingine inabidi tumwache tu, kama hivyo tumeshaokota dagaa, inabidi tumwache tu kwa sababu anachambua uduvi baadhi.
Unaitwa?
Naitwa Sofia Shani.
Okay, katika suluhisho na hitimisho mnaiambia nini serikali?
Kwanza kabisa, yani hapa tunatakiwa kina mama tupate vitendea kazi kama zile gloves wanavyotumia wale wajenzi. Kwa sababu gani? Huu uduvu unachoma sana, miba mikali sana kwenye mikono. Halafu kitu cha pili, kama kutapatikana yale maneti yale makubwa ya kuanikia kama wanaovulia dagaa, ndio tunatakiwa kutumia vifaa kama hivyo. Labda kipindi cha mvua, kama serikali itatuangana sisi kama akina mama tunao kama wajasiriamali wengine, kwa sababu hatusaminiki, ndio maana wanaamua kufanya bei, wanatufanya wanapanga wanavyofanya. Lakini hii biashara kwa kweli ina usumbufu mkubwa na inatakiwa uvumilivu wa hali ya juu. Itutafutia hata matenti au male maturubai na maeneo mazuri ya kuanikia, kwa sababu ukizingatia kwamba wanasema uduvi sio chafua mazingira, sijui mambo yanakuwa mengi sana. Lakini sisi ni biashara kama biashara zingine ambazo tunajipatia kipato.